Tukuzwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Bwana wa majeshi. Asante, karibu sana ndani ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tumetamba mitandao ya kijamii yote unapopata kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Ainuliwe Mungu wa ajabu siku zote. Angalia vijana watatu wanapotupwa katika moto katika nchi ya Babeli, wanapoingia motoni wamefungwa mikono na miguu, ili wanapoingia ndani wafe, moto ulioongezwa mara saba zaidi ya makali yake. Lakini ndani ya moto tulimuona mtu wa nne akionekana akisimama nao. Jambo la kwanza akafungua mikono yao, ikabaki bila kuwa na kamba tena iliyofungwa. Fungua miguu yao, na ndani ya moto wakatembea majestically, wakisema yupo Mungu ambaye ametusaidia kwa wakati huu, na ndiye Mungu nayemtangaza katika uinjilisti wa asubuhi hii ya kwamba ni mwema, na hata ndani ya hatari ya moto atatusaidia, atatupigania katika mipango mizito, yupo pamoja nasi na atatuhifadhi. Usikuwe miongoni mwa wale ambao wanaona ni kama tumeshindwa. Sisi hatumo miongoni mwao washindwao. Tunasonga mbele kwa nguvu za Mungu, tunasonga mbele kwa kibali cha Mungu na tunapata ushindi. Asante kwa wale ambao wanatuombea siku zote, na zaidi ya yote kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki ili tubaki kusalia hewani daima, na zaidi ya yote upenyezo na kufika FM. Neema inatosha. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na hiki kipindi hukujia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12. Neema ya Baba iko pamoja nasi. Asante kabisa, tunashukuru. Tunasema hivi, na neno litadumu milele, na neno litadumu milele. Vitu vyote tunavyoviona vitapita, vyote tunavyoviona vitaisha, lakini litakalosalia, litakalodumu, litakalosimama, litakaloendelea, litakalokuweko milele ni neno lake Mungu. Atukuzwe Bwana atupaye kushinda na ushindi wa ajabu. 4561 468 ndiyo till namba yetu. 4561 468 ndiyo till namba yetu. Unaweza tumia Airtel Money, M-Pesa ama Tkash kutuma chochote ulicho nacho. Ni baraka sana unapotuma, tunahisi kubarikiwa sana tena sana, maana tunahisi mkono wake Mungu ukiwa pamoja nasi. Tulipokee neno la matumaini asubuhi hii njema kabisa. Asante na karibu. Kitabu kile cha Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 ni kitabu hiki kizuri kabisa. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 12, 13 na 14. Walizunguka kama nyuki, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miamba. Walinizunguka kama nyuki kila kona. Nalipoenda kushoto naliwapata, nalipoenda kulia naliwapata, nalipoenda mbele naliwapata, nalipoenda nyuma naliwapata. Walinizunguka kama nyuki, lakini Bwana aliwazima kama moto, tena moto wa miambie. Ambia wewe jioni hii na asubuhi na mchana huu, hasa sana majira haya asubuhi, maana leo ni siku tunayoipiga ya kukamilisha mwezi. Mungu amekuwa nasi katika siku zote, amekuwa pamoja na neema yake imetulinda na imetusaidia. Kwa nini? Atukuzwe kwa wema wake na kwa fadhili zake za ajabu kaba, ya kwamba walikuja na uzito na walikuja na makali kama nyuki, lakini Bwana aliwanyamazisha na akawazima kama moto ambao umezimwa, moto mzito. Mtu akasema huo ni moto wa makaratasi, utazimika tu. Bwana ni mwaminifu. Jambo la pili, Bwana Mungu ni mwema. Bwana asema hivi, ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Yawezekana mwezi huu wa pili na mwezi wa tatu, hata mwezi uliokuwa wa kwanza, hata mwaka jana na mwezi jana na wiki iliyopita na siku iliyopita, walikusukuma sana waanguke, lakini Bwana alikusaidia. Walipanga uingie shimoni, Bwana akakusaidia katika lile shimo, hata wanyama hawakukudhuru ndani ya shimo lile.
Waliwasha moto uingie ndani uungue, lakini Bwana alikusaidia hata ule moto haukufika juu yako. Atukuzwe muumbaji wa mbingu na hasa sana muumbaji wa nchi na vyote vijazavyo nchi. Wema wake umekuwa nasi, na nasema hivi, Bwana akupe uwezo katika mipango yao yote isifaulu. Bwana akusaidie unaposonga mbele. Bwana ni nguvu yangu. Jambo la kwanza, Baba Mungu ni nguvu yangu na wimbo wangu. Jambo la pili, jambo la kwanza, Baba Mungu ni nguvu yangu. Na jambo la pili, Baba Mungu ni wimbo wangu. Jambo la tatu, Baba Mungu ni wokovu wangu. Haya mambo matatu yaishi ndani yako. Watakapopanga, watakapoweka mikakati wa kukusukuma waanguke, wapate uko na wokovu wa Mungu, wapate uko na wimbo wake Jehova katika kinywa chako, na zaidi ya yote wapate ukiwa na nguvu za Mungu. Haya mambo matatu yasitoke ndani yako. Bwana akulinde, akutunze, akubariki, akuhifadhi na akutende mema unapoendelea. Lakini kumbuka jambo hii, ulinisukuma sana nianguke, lakini Baba Mungu alinisaidia, na naamini niendako atanisaidia sana. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu, mwinjilisti. Naamini Mungu amenitunza, amenibariki na kunipa uwezo. Sauti ya kifalme, uwepo wake upo pamoja nasi. Unaweza endelea kusimama kituo hiki katika fedha na maombi ili tuone neema ikitosha. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Asante na kwaheri popote mlipo, tuonane tena. Bwana akuhifadhi unapomaliza mwezi na akupe kibali unapoanza mwezi mwingine. Asante na shalom.